Naam, rasmi sasa Dar es Salaam Young Africans ya timba hatua ya makundi ya Confederation Cup ya CAF baada ya kuipiga goli 1-0 Club Africain huko Tunisia. Wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho Afrika, Yanga imefuzu hatua ya makundi kwenye michuano hiyo baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 ugenini. Yanga ilikuwa ugenini kwa Club Africain kutoka Tunisia na ilikubali kulala bao 1-0 lililofungwa na kiungo mtaalamu Aziz Ki baada ya kupokea pasi nzuri na kutoka kwa striker Fiston Kalala Mayele dakika 79. Kia kuanza kwenye kikosi cha kwanza aliingia kipindi cha pili na alionekana kuongeza umakini kwa Yanga haswa eneo la ushambuliaji hadi kupata ushindi huo. Kutokana na kikosi cha Yanga kilivyoanza leo, walikuwa wakicheza zaidi kwa nidhamu kwenye maeneo yote hadi kuwabana Club Africain kushindwa kupata bao hata la kuotea. Pengine matokeo hayo yamekuwa na faida na furaha kwa Yanga kutokana na kupata nafasi ya kwenda hatua ya makundi kwenye michuano hiyo. Imeelezwa wachezaji wa Yanga baada ya kutingwa hatua ya makundi, mifuko yao itajazwa vinoti baada ya kupewa hadi si chini ya shilingi milioni 200 kama bonasi ya ushindi. Yanga inatenga hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na miamba ya soka ya Sudan Al Hilal. Mechi ya kwanza Yanga ikiwa nyumbani ni dhidi ya Club Africain, ilitoka suluhu na imekwenda kupata matokeo ya ushindi huko ugenini Tunisia. Yanga watajazwa manoti. Yanga baada ya kufuzu hatua ya makundi barani Afrika kwenye kombe la shirikisho itapata dola za Kimarekani 275, zaidi ya milioni 500. Yanga itapata mkwanja huo kutoka shirikisho la soka barani Afrika kama pesa ya sehemu ya maandalizi baada ya kutinga hatua ya makundi. Yanga inaenda hatua ya makundi ya mashindano hayo baada ya kufanya hivyo mara ya mwisho 2018. Amare Media.